Kwa jina naitwa John Daffa, nimekuja leo hapa kwenye mahafali ya 60 ya kidato cha sita shule ya Tambaza, lakini nimekuja kumwakilisha mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA ambaye ndiyo mgeni rasmi. Na ujumbe mkubwa katika mahafali haya ni kuwahimiza vijana watumie TEHAMA kwa ajili ya kujiletea maendeleo na wasitumie TEHAMA kwa ajili ya mambo ambayo hayana tija. Lakini pia cha msingi ni kwamba kwenye TEHAMA au kwa kutumia manake media mbalimbali, ambapo lengo letu sisi ni kutupeleka kwenye uchumi wa kidigitali, basi watumie mitandao kwa ajili ya kujiletea maendeleo, lakini kwa ajili ya shughuli za kiuchumi ambazo zina tija katika ulimwengu wa sasa. Kwa sababu kwenye mtandao kuna mambo mengi, kuna maudhui mengi, lakini sisi tunawaambia kwamba cha msingi ni kujua kwamba matumizi yako ni kwa ajili ya kujiletea maendeleo, lakini si vinginevyo. Vinginevyo kama nilivyosema huko ndani kwamba internet yenyewe sio mbaya, isipokuwa mtumiaji ndio anaweza akafikiria kwamba internet ni mbaya kwa sababu ya maudhui ambayo aidha anapachika, anapakia kwenye mtandao au anatafuta kwenye mtandao, kwa sababu maudhui yako ya aina nyingi sana. Lakini sisi tumewasa kwamba wajichunge, wasikimbilie maudhui ambayo hayana tija, ambayo yanahatarisha, hasa ukizingatia na tamaduni za nje ambazo zimeingia hapa kwetu ambazo zinahamasishwa pia kwenye mitandao.
Jina langu naitwa Hussein Zuberi Mavumba, ni mkuu wa shule ya sekondari Tambaza. Ndugu mwandishi wa habari, mahafali hii ya kidato cha sita ni mahafali ya 60 kwa shule yetu, kwa sababu shule yetu ni kongwe, ilianza mwaka 1957. Ujumbe wangu kwa vijana wetu hawa ambao tunawaaga siku ya leo ni kwamba kuna mmomonyoko mkubwa sana wa maadili katika nchi yetu, hasa dunia pia. Lakini vijana hawa wanaomaliza leo tumewajenga vizuri sana katika maadili, kwa sababu tumewapa miongozo mingi ambayo inahusiana na maadili mema, lakini nidhamu yao toka waanze mpaka sasa imeimarika vya kutosha sana. Hatujapata kesi mbaya ambazo zinahusiana na matendo mabovu ambayo yanahusiana na tabia mbaya. Lakini vile vile tunayo maboksi yetu ambayo yanahusiana na dawati la jinsia. Wanaweka maoni yao kama kuna unyanyasaji wa aina yoyote ambao unatokea aidha barabarani au hapa shuleni au hata nje ya shule, wanaweza kuandika na kuweza kuwaguide. Lakini sanduku lile linabaki wazi kila siku tukifungua, funguo ziko za aina tatu. Mkuu wa shule anao funguo moja, mwalimu wa malezi anao funguo moja, lakini wanafunzi wanao funguo moja. Kwa hiyo box lile halifunguliwi na mtu mmoja, linafunguliwa na utatu mtakatifu, akiwepo mwanafunzi, akiwepo mwalimu, akiwepo na mkuu wa shule. Kwa hiyo kila tukifungua tunakuta hakuna maoni yoyote yanayohusiana na matendo mabovu ya ambayo yanahusiana na maadili, mmomonyoko wa maadili. Kwa hiyo vijana wetu hawa tunaamini kwamba watakwenda kufanya vizuri mitihani yao ya kumaliza na watafanya vizuri inshallah. Mungu tunaombea kwa Mwenyezi Mungu waweze kufanya vizuri kama ambao wamefanya mwaka jana.
Kwa jina naitwa Boke Thomas Magige. Mimi niko kidato cha sita katika combination ya HGE. Mimi ni mhitimu mtarajiwa mwaka 2023. Katika siku ya mahafali yangu ya leo nimejifunza vitu vingi. Mojawapo ya kitu nilichojifunza ni kupiga vita swala zima la mahusiano ya jinsia moja, ambapo tumepewa elimu ni kinyume na maadili yetu na mila zetu na desturi za Kitanzania. Lakini kitu cha pili, nimejifunza kuendelea kuwa na uthubutu, nisichoke, inabidi nizidi kupambana mpaka hatua ya mwisho. Maana wanasema kwamba the last bullet is the most dangerous bullet. Kwa hiyo nitatumia nini ninapotoka katika mazingira yangu ya shule na kwenda katika mazingira yangu ya jamii? Ni kuendelea kupambana, kuonesha uwezo wangu, kuonesha ujuzi wangu. Maana nimeambiwa kwamba niendelee kuthubutu, nina uwezo, nichukue hatua.
Kwa usafiri wa haraka, nafuu na salama, tumia Chapride. Kuwa mzalendo kwa kuthamini brand za nyumbani. Pakua app ya Chapride kupitia Google Play Store na App Store sasa. Chapride, huduma kinyumbani.